Tafadhali subscribe.
Mganga bwana, mimi nimekuja. Si unanikumbuka vizuri?
Ni vigumu sana kumkumbuka kila mteja anayekuja. Ngumu mno. Wanakuja wateja wengi.
Mganga, mimi ndio yule ambaye nilikuja na mke wangu ambao tulikuwa tuna tatizo la kutokupata mtoto.
Aha! Sawa sawa. Wewe ni ule mkeo mweupe mweupe mnene mnene hivi.
Ehe, huyo huyo.
Sasa nimeukumbuka.
Sasa siku ile nilikuja, kuna vitu nilishindwa kuviongea kutokana na yule mzee, yule mganga mkubwa. Mimi bwana na tatizo moja. Yule mwanamke wakati namuoa alikuwa ananisikiliza kila kitu. Lakini baadaye kila kitu kilibadilika. Yaani mimi ndo namsikiliza yeye.
Sasa hapo sijaelewa vizuri. Ni kwamba anakupeleka, maana yake ni kwamba haeleweki, unamaanisha anadanga sana na madanga.
Sio na mabwana. Ni kwamba mimi nikitoka nikienda kazini mpaka narudi namkuta amelala tu. Kwa hiyo shughuli zote za nyumbani nazifanya mimi.
Sasa unataka tiba.
Ndiyo.
Kwa siku unafua mara ngapi?
Nafua mara mbili tu kwa wiki.
Unatakiwa ufue mara tatu. Nguo za watoto unafua mara ngapi kwa siku?
Mara moja kwa wiki.
Unatakiwa ufue mara tatu. Unafua nguo za ndani za mkeo?
Hizo hapana.
Unatakiwa nguo za ndani za mkeo uwe unafua. Yaani ikichafuka unachukua unafua. Umeelewa? Unambebaga?
Hapana.
Unatakiwa unambeba. Yaani wewe fanya yale matendo ulikuwa unayafanya na kuamrisha kuyafanya, yafanye maradufu. Tumeelewana? Utamwona yeye mwenyewe anaanza kujirudi taratibu. Taratibu anajirudi. Nafsi itamsuta, roho itamsuta kwa sababu umezidisha dozi. Unajua kila binadamu ameumbwa na karoho ka ubinadamu, hata akiwa na roho ya kikatili. Hata Adolf Hitler aliyafanya yale yote, lakini alikuwa na karoho kidogo kachembe chembe ka wanadamu. Vinginevyo dunia isingekuwepo hapa saizi. Well understood?
Tofauti na hilo?
Tofauti na hilo. Pagumu hapo, hapo ngumu kumeza kidogo. Una roho ya kiume? Yaani una roho ya wanaume?
Mimi niko vizuri.
We kidume.
Niko vizuri kama unavyoniona.
Kuona sio tatizo. Unajua mtu anaweza kaonekana mwanaume akila kama mwanaume suruali. Naposema roho ya kiume manake una roho ya maamuzi, roho ngumu, roho ya kujitolea, roho ya kutoa sadaka. Unayo?
Mganga, mimi ni mwanaume. Si unaniona mwenyewe hivi nilivyo?
Tiba mbadala nyingine iliyobaki ni moja. We kwa sababu unaogopa mzee asijue mambo yako.
Ndio.
Maana yake ni kwamba ulitakiwa kumleta mkeo hapa siku 7 akae anatibiwa usiku na mchana. Sasa kwa sababu unamuogopa mzee, unatakiwa utafute guest, upange chumba hicho umlete mkeo, mimi nikae naye mle siku 7, nimpe tiba mbadala, nimpike, apikike, aive, awe wa moto.
kimoja, Wawili tu.
Kwani wewe unatibiwa au anatibiwa mkeo?
Mimi sina tatizo lolote. Lakini nina shauti hapa kwenye kwamba wawili, wewe na mke wangu ndio muwe pamoja. Hiyo ni ngumu mganga, hiyo hapana.
Unatakaje mkeo na wewe ujumuike kwenye tiba?
Sasa masharti mganga, mbona imekuwa magumu sana?
Nilikwambia una roho ya kiume, roho ya kidume unayo? Roho ya kutoa sadaka unayo? Huna. Na ndio maana unapelekwa mbio kama gari bovu. Unapelekwa mbio kama gari lilokosa breki. Unapelekwa mbio kama gari lilokosa clutch. Unapelekwa mbio ovyo.
Sasa mganga, ngoja tufanye kitu kimoja. Naomba unipe siku hii moja. Niende nikajifikirie. Nikishapata jibu nije nikwambie tufanye lipi sasa.
Sawa. Lakini nakupa angalizo moja. Wahenga wazee wa zamani walisema ngoja ngoja yaumiza matumbo. Na Waingereza wanakwambia, unajua sisi ni waganga kitu ni wasomi. Waingereza wanakwambia no time to waste.
Golden chance never come twice. Think twice, wise man. Umeniambia wewe ni mwanaume kidume. Oh, wanaume wako uko wapi mpaka ukafikirie fikirie ushaurishe marafiki zako?
Lakini mganga, si siku moja tu.
Go ahead. Takuja next day.
Siku moja tu mganga.
Utakapokuwa sasa mpaka unatoka ukenda mdomoni ndo akili itakuingia kichwani. Cockroach, frog, mende, Miss Kangaroo Petu, fonti fonti mazabegi, English poor,